Na leo tunakuletea taarifa kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, yaani TCRA. Kuna taarifa imetolewa hapa kwenda kwa umma. Siku za hivi karibuni kumekuwa na mfululizo wa taarifa fupi zilizo kwenye mfumo wa video clips zinazozungumzia masuala yanayohusu mawazo fikirika yanayogusa imani za kidini. Mawazo hayo yamekuwa yakitolewa kwenye vyombo mbalimbali vya utangazaji ikiwa ni pamoja na redio na television, yaani traditional media, vyombo vya utangazaji mitandaoni, yaani online TV na radio, na kwenye makundi ya mitandao ya kijamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imependa kuchukua nafasi hii kutoa ufafanuzi kwamba masuala kama hayo yanayogusa imani za kidini ni masuala binafsi ya mtu na hivyo mahala sahihi ni kwenye nyumba za ibada na sio kwenye vyombo vya habari na utangazaji. Vyombo vya habari na utangazaji vina wajibu wa kufuata misingi na maadili ya taaluma zao kwa kutoa taarifa zinazofanyiwa uchambuzi na kuaminika na za kweli. Hii ni pamoja na kutoa taarifa kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na maadili katika kutoa huduma ya utangazaji nchini. Kanuni za mawasiliano za kielektroniki na posta, yaani maudhui ya utangazaji wa redio na televisheni mwaka 2018 na kanuni za mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui ya utangazaji mtandaoni ya mwaka 2022 zimeelekeza watoa huduma ya utangazaji kujiepusha na maudhui ya upotoshaji yanayogusa imani za watu. Hivyo basi, taarifa zozote zinazotolewa kwa umma kupitia vyombo vya utangazaji ziwe za ukweli, uhakika na za kutoka katika vyanzo vinavyoaminika ili kuepusha kupotosha kwa jamii. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imekemea vikali hali hii ya taarifa za mawazo ya kufikirika na yenye utata kuhusu imani za kidini ambazo zinaendelea kushamiri kwenye vyombo mbalimbali vya utangazaji vya mtandaoni na vile vya redio na runinga za kawaida, yani traditional media. Inaagiza kuacha mara moja kurusha maudhui yoyote ya kufikirika ambayo yanaleta utata kuhusu imani za kidini kwenye jamii. Aidha, TCRA itachukua hatua kali za kisheria kwa chombo chochote cha utangazaji ambacho kitabainika kuendelea kurusha taarifa zenye maudhui kama hiyo. Imetolewa na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ebana, hii ni taarifa ambayo imewekwa masaa machache yaliyopita kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, na sisi bana tumeamua tukuletee kupitia Nish TV, na mimi ni Tora Boy, tuko hapa kuhakikisha tunakupa habari zilizo njema. Usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu.